Miongoni mwa movie kali mwaka 2024 na 25 katika uwanja wa YouTube, hauwezi kuacha kuitaja Mission Impossible season ya kwanza na season ya pili. Mpaka sasa season 2 imekwenda kuisha, huku matukio bado hayajakaa vizuri sana, na sasa ikatupelekea sisi kwenda kufuatilia kuhusiana na season ya tatu. Je, itakwenda kutoka au haitotoka? Na majibu ambayo tunayo hapa ni kwamba inaweza kutoka muda wowote kwa sababu matukio hayajaeleweka. Je, Chado atakwenda kufungwa kwa kosa gani la kutembea na mwanafunzi au kosa la kumtia mwanafunzi mimba? Kwa sababu tunatazama Najima amekataa kwamba ile mimba siyo ya Chado. Na je, Chado atakwenda kufungwa kwa kosa gani? Na tunatazama katika season iliyopita ambayo ni season 2, tunatazama Chado, Jojo, Dadi, Cheusi wote walibebwa, na tunatazama chanzo kikubwa ni baada ya Najima kurudi shule. Baada ya kurudi shule, baadaye bodi ya shule inakwenda kukaa na kutambua kwamba huyu binti ana ujauzito. Baada ya hapo wanakwenda kuamua maamuzi ya kumtafuta muhusika wa ile mimba, lakini Chado hahusiki katika ile mimba, lakini Chado anahusika katika swala zima la kutembea na mwanafunzi. Sasa kitu ambacho kipo mpaka sasa, baada ya Jojo na Dadi kuwa ndani, baadaye yule mwalimu anakwenda kuwapeleka askari na wanakwenda kumkamata Dadi na Jojo. Baadaye Dadi bana anaonekana kubishabisha kwa kile ambacho kinaendelea, lakini askari anakwenda kumwambia kwamba kosa lako wewe ni kushindwa kumlea mtoto na kutambua malezi yake ya kila siku, kwa sababu hapa sio nyumbani kwako wala sio nyumbani kwenu, lakini wewe unashinda huku, lakini haujui maendeleo ya mwanafunzi ambaye ni ndugu yako wewe. Kwa tunaona hapa Dadi anakamatwa pamoja na Jojo baada ya kupatikana na hatia ya kushindwa kumlea mdogo wake. Na mtu mwingine ambaye amekwenda kukamatwa katika sakata hili ni Cheusi. Huyu Cheusi bana, yeye akiwa getini, huyu ndo alikuwa chanzo kikubwa cha askari kuingia ndani, kwa sababu yeye alienda tu kutembea, lakini akatumika yeye huyo huyo kugonga hodi ili waweze kuingia, na baadaye askari anapotoka anakwenda kumbeba na Cheusi ili aende kutoa ushirikiano katika swala hilo. Wakati wanaenda sasa polisi, wanakwenda kukutana na Chado, na huyu ndiye muhusika. Baadaye askari anasema huyu ndiye muhusika mkuu, na tatizo lenyewe limeanzishwa na huyu. Baadaye tunatazama Dadi naye anasema kabisa kwamba huyo ndiyo muhusika akamatwe. Kwa hiyo tunaona Chado wakati yupo katika pilika zake na anaonekana ni kama vile alitaka kutoroka, alitaka kuondoka katika maisha yale ya kuzungukana na Najima, kwa sababu anaona kabisa kwamba kitu ambacho kinachoendelea sio sahihi katika maisha yake, na akutarajia, kwa maana kwamba hakutarajia kama Najima atakwenda kumsaliti. Lakini ukitazama, je, ni nani chanzo kikubwa cha hii mimba? Ni Najima kuamua mambo ambayo hayastahili katika maisha, kwa sababu baada ya kupata hasira anakwenda kufanya tukio ambalo linakwenda kugharimu maisha ya watu wengine, kwa sababu miezi michache tu ilikuwa imebaki na Chado alikuwa anajilinda sana asiweze kumpatia mimba Najima, lakini bahati mbaya sasa mwingine amekuja kuharibu, lakini kuharibu huko ni kutokana na kutokuwa na msimamo kwa upande wa Najima. Na sasa tunatazama Chado anapigwa pingu ili aweze kupelekwa jela na aweze kutumikia hicho kifungo cha kumpa mwanafunzi mimba. Lakini sasa kwa upande wa Manyonga Maporoso, huyu mwamba baada ya kukimbia na yeye sasa amekwenda kukamatwa baada ya kukimbia hapa na pale. Kwa hiyo ameenda kutegewa mtego na amekwenda kukamata, bado yuko na ubishi wake ule ule, kwa maana kwamba hakubaliani na swala zima la yeye kukamatwa. Kwa hiyo tunatazama Chado anakamatwa huku na kaka yake pia Naye anakwenda kukamatwa, lakini tunatazama wakati Najma anakutana na Chado wakati wanakwenda kumpeleka kule, nazungumzia selo, tunaona Najma anamkimbilia mpenzi wake ambaye ni Chado kwa hisia kali, na huku sasa askari ndipo anapokwenda kukumbuka kwamba huyu binti aliwahi kuja kumhudumia huyu jamaa alipokuwa yuko selo. Sasa anakwenda kukumbaini matukio na baadaye Najma na yeye anabebwa katika hilo sakata. Kwa hiyo tunaona hapa Najma naye anabebwa katika hili sakata baada ya kujitokeza. Kwa hiyo tunaona hapa kuna vitu vingi vya kujifunza kwamba wanafunzi siku zote sio watu ambao wanastahili kuingia kwenye mahusiano. Na wewe ambaye unaisikiliza hii sauti, kama ni mwanaume, tambua kabisa mwanafunzi sio mtu sahihi kuingia katika mahusiano ya mapenzi kwa sababu ni kosa kisheria. Tunatazama Chado amekamatwa, na tukumbuke Chado wakati anaondoka, na kwa maana kwamba akiamini kwamba ataondoka eneo lile, alizungumza na mama Ngwengwe na kumwambia Ngwengwe ameambiwa kwamba Chado anaumwa mapafu, lakini kumbe Chado alikuwa akicheza mchezo kwa lengo kubwa la kumfundisha Ngwengwe ili atambue kabisa kwamba vitu ambavyo anavivuta ni vitu hatari katika maisha, na anakwenda kumwambia mama Ngwengwe kwamba mimi hata kama nikiondoka, basi wewe mwambie kwamba Chado amepata tatizo la kifua na mapafu yameharibika. Lakini lengo kubwa la Chado ni kumfundisha Ngwengwe. Baadaye mama Ngwengwe anamuuliza kwani wewe unataka kwenda wapi? Lakini anakaa kimya kwa lengo kubwa la kumfundisha Ngwengwe. Na hapa kuna fundisho jingine ambalo linaonekana ni kwamba vitu hatari kama sigara si vitu vizuri sana kwa wewe kijana kuvishupalia sana katika maisha yako, kwa sababu vinaweza kukuletea shida. Wewe endelea kusoma, kama bado unatafuta maisha basi tambua hivyo vitu sio vya kuvipa kipaumbele. Kwa hiyo moja kwa moja tunatazama movie hii ni kali kweli kweli, na ni movie ambayo inafundisha. Tunatazama mapenzi, tunatazama kuhusiana na maisha ya kitaa. Kiukweli tumejifunza sana na tunatamani hiyo update iweze kukamilika, kwa maana kwamba tunatamani kuona season 3 kama inaweza kutoka endapo tu bajeti zao zitakwenda kukaa sawa. Kikubwa tu baki hapa hapa ili uendelee kupata update zote kuhusiana na movie hapa Tanzania. Chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, gonga hapo ili uwe wa kwanza kupata video zote. Na sisi tunamulika movie, tunakuletea ujumbe wa siku kama ilivyo kawaida yetu. Sisi tunameng'enya, sisi tunatafuna na tunatoa ule ujumbe ambao umebebwa na wahusika. Karibu sana na asante.